Mapooza mtoto.
Amen.
Wakati tunaomba vile kweli, nikamwambia wewe inawezekana ukadaka mimba afu ukaanza kuniogopa. Mwambie mama mchungaji. Kweli wiki moja kama wiki mbili tatu mbele, nikashangaa namwambia mama mchungaji aseme nimefanikiwa. Nikasema yes, Jesus welcome.
Amen.
Yesu karibu hapa.
Amen.
Yesu akashuka pale kwa ile tumbo la yule mama, akashusha malaika Mikaeli, wakazunguka lile tumbo, akashusha wakuu wa vita wakazunguka lile tumbo. Wewe sema Yesu, Yesu, Yesu. Mchapia Yesu makofi mengi na vigelegele. Ngoma ikaendelea safari, si unajua mwanamke miezi 9 ati.
Amen.
Tukaenda, ilipofika miezi 5, kumbe ndio miezi 5 mimba zote zile zinaharibikaga. Mwingine mtoto alifia tumboni, walipoenda wakamsafisha, wakamweka pale kama kipeto. Yaani ndoa imekuwa chungu. Sasa ndoa yako inaenda kukaa vizuri kwa jina la Yesu.
Amen.
Sasa nakuambia nini? Ilipofika miezi 5 tumbo la uzazi lilichanika. My friend, hiyo issue sijai kukutana nayo toka naanza utumishi na toka nimezaliwa.
Amina.
Hivi mnanielewa? Kwa baba mnielewi, najua hamnielewi kabisa. Kwa sababu nyewe mna tumbo moja. Wamama mnanielewa?
Amen.
Lile tumbo la uzazi lilichanika. Mtoto akaegamea hivi, anavuta mama ndani. Akaanza kumwaga damu ya kutosha. Wakamkimbiza pale Taniwati. Kufika pale Taniwati wakapiga vipimo hivi, wakasema tumbo la uzazi limechanika toka juu mpaka chini. I say my friend,
Amina.
sizungumzii ushuhuda ambao ulitokea kwa mtu mwingine. Mimi face to face na Jesus, Yesu alinitokea akafanya hilo jambo.
Amen.
Hata wewe lazima ufanyiwe.
Amina.
My friend, lazima ufanyiwe.
Amen.
Sasa akaenda hospitalini akarudi, akaniambia baba, naona kuna tatizo, wamesema tumbo la uzazi limechanika. Alimwaga damu kama amefungulia bomba. Shetani mpumbavu. Maana Biblia inasema mpumbavu amesema hakuna Mungu. Shetani anasema hakuna Mungu. Sasa wamefika kule wakasema tumbo limechanika. Wanatakiwa akae wiki moja aende akafanye nini? Wapasue tumbo la nje, alafu wakashone tumbo la ndani. Ona mateso ya shetani.
Amen.
Akanipigia simu, halo baba. Akasema mimi I'm fine. Uko wapi? Niko hapa. Ehe, sasa iko hivi na hivi. Nikamwambia njoo kesho asubuhi nyumbani. Huwezi amini my friend.
Amen.
Pasipo kutumia maji ya upako wala chumvi za upako wala kitu chochote cha upako, nikasema welcome the big miracles of God.
Amen.
Come on Jesus, fire, anointing of God.
Amen.
Pale pale tumbo lilijiunga, I say my friend, mtoto akarudi katikati. Ninazungumza kusema yule mama tumbo likajiunga, mtoto akarudi katikati. Chapia Yesu makofi hata kama hutaki. My friend, achana na hiyo hiyo. Kwangu mimi nikafika sehemu kwa wakati huo niliona kubwa, baadaye nikaona ndogo. Nikaona ndio pale unaposemaga hakuna la kumshinda. Hebu nikwambie, hata hapa pana miujiza. Fungua moyo wako ili Yesu aingie. Mambo yataanza kufanyika makubwa ya kutisha.
Amina.
Pale kanisani kwangu nina kichaa. Mama alishavaa nguo zote kabisa, anabaki uchi wa mnyama. Anakimbia anaenda kusimama makaburini, anakaa hivi. Shetani huyu mpumbavu kabisa huyu. Shetani akamtesa yule mama kichaa. Ya kichaa alikuwa na kichaa, afa akawa na kifafa. Jumulisha mateso aliyokuwa anateseka yule mama, afa na watoto wazazi sio watatu sio wangapi, wanne. Kikimpata kichaa hapo, anavua nguo zote. Akishavua nguo zote anaanza kukimbia makaburini. Akifika kule anasimama pale, anaanza kufanya vituko. Anasema kule alikuwa anacheza na ngoma. Tikili, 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 tikili. Shetani yeye. I say, I say, I say, I say, sema madhabahu yuko Mungu aliye hai. Sema madhabahu yuko Mungu aliye hai.
Huko ni mzima. Na ndio nini akitaka nitakufukuza, nitakwambia nenda. Hapana baba, hapana baba. Halo, kuna wakati unatakiwa tuwe na msimamo. Chekechea ulipita hapa, wajulikane wa Mungu ni wa wapi na wa shetani. Kwa sababu kuna wengine bangua kichwa cha mchungaji.
Amina.
Mchungaji halali.
Amen.
Tena heri ungekuwa unamsumbua kwa mazuri, mabaya, anakwambia acha hivi unafanya. Acha hivyo, yani mchungaji halali.
Amen.
Hebu mguse jirani yako mwambie wewe. Mwambie the last warning for you. Bwana Yesu asifiwe. Yule kichaa na alikuwa na kifafa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, yuko mzima, amefunguliwa, yuko safi, hana kichaa tena, tena hana kifafa tena. Unanielewa wewe?
Amina.
I say my friend, unaniona kama comedy, unanielewa?
Nakuelewa.
Hebu mchapie Yesu makofi mengi na vigelegele. Siku moja ukifika pale nyumbani nitakuonyesha kwamba pale kanisani kwamba aliyokuwa na kichaa huyu hapa, tumbo lililopasuka ni huyu hapa, kwa ajili ya utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Achana na hivyo. Nikamwona Mungu akifanya mambo makubwa ya kutisha. Bwana sio yani achana, yani nikisema nianze kushuhudia hapa jioni na inaenda kufika sijamaliza neno. Unanielewa?
Amina.
Mungu amefanya mambo makubwa pasipo kutumia chumvi za upako wala mafuta ya upako wala maji ya Yordani wala vitu vya mbadala, kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Kwa jina nikamwona, niwashuhudie ushuhuda wa mwisho alafu niendelee na neno. Amen.
Amen.
Alikuja kipofu. Alikuja kipofu wa miaka 6 haoni. Baada ya kusikia zile shuhuda nyingi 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 zikamfikia Utengule. Mnafahamu Utengule?
Amen.
Utengule ndani huko.
Amen.
Akaja moja kwa moja pasipo kutumia maji ya upako wala chumvi za upako. Ile siku nakumbuka nikiwa madhabahuni, Mungu akanipa ufunuo, nikamwambia Mungu niseme nini? Wameniletea kipofu. Mimi sijawahi kuponya hata siku moja. Wewe ndiye mponyaji. Sasa tunafanyeje? Tukawa tunazungumza na God. God tunafanyeje? Ndio wamekuletea, sio wameniletea mimi. Mimi siponyagi watu.
Amen.
Wamekuletea wewe Yesu, huyu hapa kipofu, unafanyaje? Wa miaka 6 haoni. Wametoboa toboa macho huko kwa madaktari, wameenda wametoboa toboa macho. Wametoa toa sijui nini, macho hayaoni. Nikamwambia mzee, alikuwa na miaka kama sijui kama sio 60 hivi, kama 50 na kitu. Nikamwambia mzee, kama simama hapa.
Amina.
Nikawa nasikia ramani kutoka mbinguni inaniambia nini nimwambie.
Amen.
Sikusikia kumuombea kabisa, sikusikia kumuombea. Nikasikia kumwambia kitu kimoja. Ninaona macho mapya yanakuja kutoka mbinguni. Ninaona macho mapya yanakuja kutoka mbinguni. Naona macho yanakuja kutoka mbinguni. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Akasema, akafanya hivi, akafanya hivi, akafanya hivi, akafanya hivi. Akasema yule pale mwanangu yule, mtoto wangu yule, yule mkwe wangu yule. Yesu akatenda pale pale. Bwana, mimi nikaanza kufanya hivi, mimi nikaanza kufanya hivi, nikaanza kufanya, maanake haya mambo niliyoyaona ni ya ajabu. Unajua kuna mambo